Ndamalaye Bilionea Anamkuta Mvulana Asiye na Makazi Akicheza kwa Ajili ya Binti Yake Aliyepooza. Kitakachotokea Baadaye Kitakushangaza. Alikuwa ni mvulana tu aliyekuwa akicheza mitaani bila viatu ili aishi, lakini sasa Kola anakaribia kuingia ulimwengu ambao hakuwahi kuota. Kutoka kwenye malango ya shule yenye hadhi kubwa hadi kwenye taa za angani za jukwaa, safari yake inamchukua kutoka kwenye vivuli hadi kwenye mwangaza. Hii ni sehemu ya pili ya hadithi iliyogusa mamilioni, mvulana aliyecheza njia yake hadi kuingia katika familia, na niamini kitakachotokea baadaye kitakutia moyo na kitakaa nawe milele. Jua la asubuhi liling'aa kwa upole kwenye malango ya shule ya Starlight, moja ya shule zenye hadhi kubwa zaidi katika jiji. Kuta zake zilipakwa rangi ya kriam na dhahabu. Uwanja wa michezo ulijaa watoto waliokuwa na sare zilizosugua vizuri na viatu vilivyong'arishwa. Kwa wanafunzi wengi, hii ilikuwa ya kawaida, lakini kwa Kola ilikuwa ni muujiza unaongoja kutokea. Usiku uliotangulia, alikuwa amekaa chumbani mwake, akitazama sare mpya iliyokunjwa vizuri kwenye kiti. Vidole vyake viligusa kitambaa kilicho wazi, lakini badala ya furaha, alihisi fundo la hofu tumboni mwake. Itakuwaje kama sitazoea? Itakuwaje wakicheka kwa sababu yangu? Aliyenong'ona kwa nafsi yake. Richard Lawson alikuwa amebisha mlango kwa upole kabla ya kuingia ndani. Alipoona wasiwasi katika macho ya Kola, aliketi karibu yake. "Kola," Richard alisema kwa upole, "ninajua kesho inahisi kama kusimama kwenye jukwaa mbele ya ulimwengu. Na ndiyo, kutakuwa na minong'ono, wengine watakushuku, lakini nisikilize. Hauhitaji kuthibitisha kwamba unastahili. Tayari unastahili. Wewe ni Lawson, si kwa sababu ya jina, bali kwa sababu ya moyo unaoubeba." Kola alimeza mate, kifua chake kikijaa hisia. Richard aliweka mkono wake imara kwenye bega lake. "Kumbuka hili, ujasiri ule ule uliokuwa nao ulipocheza barabarani kupambana na njaa. Ujasiri huo utakubeba popote. Na ikiwa utahisi mdogo, inua kichwa chako juu. Hata wafalme walikuwa wavulana ambao hakuna aliyewaamini." Macho ya Kola yaling'aa. "Unadhani kweli ninaweza kufanya hivyo?" Midomo ya Richard ilipinda kuwa tabasamu dogo la imara. "Sifikiri tu, mwanangu, ninajua hivyo. Kesho utakapopita kwenye malango hayo, kumbuka chochote watakachosema. Wewe ni mwanangu, na hakuna kinachoweza kuchukua hilo." Usiku huo, Kola alilala na azimio likiwaka moyoni mwake. Na sasa, alipokuwa amesimama kwenye malango ya shule ya Starlight, mkono wa Amanda ukiwa mkononi mwake, maneno hayo yalivuma akilini mwake kama ngao. Alisimama karibu naye, dada yake mpya kwa roho, hatua zake sasa imara, kicheko chake king'aa kama wimbo. Miezi michache tu iliyopita, ulimwengu wake ulikuwa umefungwa kwenye kiti cha magurudumu. Lakini leo alitembea kwa uhuru na furaha, kila hatua ukishuhudia wa maisha wa ujasiri na tumaini. Karibu naye, vitanga vya Kola vilikuwa vimeota na wasiwasi wa kusubiri. Sare yake mpya iliyosugua vizuri iliening'inia kidogo kwenye mwili wake mwembamba. Viatu vyake vilivyong'arishwa vilikuwa vikimbana kwa ugumu usiozoea. Begi la shule lililokuwa mabegani mwake lilihisi kama taji la uwezekano na uzito wa matarajio kwa wakati mmoja. Amanda alibana mkono wake. "Usiogope," aliyenong'ona. "Nitakuwa hapa." Wakati Kola na Amanda walipotembea katika korido pana za shule ya Starlight, minong'ono myororo iliwafuata kama vivuli. Si huyo ni mvulana kutoka mitaani? Kwa nini mtu kama yeye angekuwa hapa? Hastahili kuwa hapa. Kila neno liliumiza, na Kola alihisi masikio yake yakiungua, mabega yake yakawa mazito, na kwa dakika moja alitamani angeweza kutoweka. Vigae vilivyong'arishwa chini ya miguu yake vilidhihiri kuwa vigumu zaidi kwa kila hatua. Kutakuwa ndefu zaidi, ngazi kuwa kali zaidi. Lakini ndipo maneno ya Richard yaliporudi kwake, yenye nguvu na imara, kana kwamba yameongewa moja kwa moja moyoni mwake. "Wewe ni mwanangu, unastahili." Kola alinua kichwa chake kidogo tu. Hatua zake zilikuwa bado polepole, lakini hazikuyumba tena. Mkono mdogo wa Amanda uliokuwa mkononi mwake ulimpa nguvu, na pamoja walizidi kutembea mbele. Darasani, Mwalimu alimtambulisha. "Darasa, huyu ni Kola Lawson." Jina la ukoo lilinaswa kwenye ndimi zao. Lawson, jina la milionea. Mashangao na minong'ono ilijaza chumba. Amanda alipiga makofi kwa upole na kumtabasamu. Tabasamu hilo lilimpa nguvu. Kwa mara ya kwanza, Kola aliketi kwenye dawati halisi, akafungua daftari na kushika penseli ambayo haikuwa mkopo. Moyo wake ulipiga kwa nguvu. Yeye hakuwa tena tu mvulana asiye na viatu kutoka kwenye daraja. Alikuwa mwanafunzi mmoja wao, au angalau alitumaini kuwa hivyo. Lakini ndani sana, alijua hii ilikuwa ni mwanzo tu wa mapambano mapya. Siku zilizofuata zilikuwa ngumu zaidi kuliko Kola alivyotarajia. Darasani alijibu maswali kwa uaminifu, lakini wanafunzi wengine walicheka lafudhi yake. Wakati wa chakula cha mchana, wanafunzi wengine walicheka walipomwona Kola akila haraka sana, karibu kama kwamba alidhani chakula kingetoweka. Mvulana wa mitaani na shule ya Starlight. Haiwezekani, mmoja aliyenong'ona. Hastahili kuwa hapa. Mwingine alisema, ngojeni tu hadi mitihani. Atashindwa, watatu aliongeza, na wengine walicheka. Maneno yalikata kwa kina. Lakini Kola aliweka kichwa chake chini na kuendelea kula. Hakutaka waone jinsi ilivyomuumiza. Kola alikandamiza ngumi zake chini ya meza, akijaribu kupambana na uchungu wa minong'ono na kicheko kuzunguka. Maneno ya Richard yalirudia moyoni mwake. Hata wafalme walikuwa wavulana ambao hakuna aliyewaamini. Hapo ndipo Amanda alitembea na kuketi karibu yake. Aliweka sinia yake mezani na kumpa tabasamu angavu la imara. Usiwasikilike, alisema kwa upole. Unastahili kuwa hapa kama kila mtu mwingine. Maneno yake yalikuwa rahisi, lakini yaliinua uzito kutoka kifuani mwake. Kwa mara ya kwanza siku hiyo, Kola alitoa pumzi ya polepole pole. Akiwa na Amanda karibu naye, sauti za shaka hazikuonekana kuwa kubwa tena. Bado usiku, wakati jengo kubwa lilikuwa kimya na Amanda amelala, Kola wakati mwingine aliketi karibu na dirisha lake, machozi yakiungua macho yake. Kitanda chini yake kilikuwa kizuri, paa juu salama, lakini moyo wake ulihisi uzito. Mitaa ilikuwa ya katili, ndiyo, lakini haikuwahi kumfanya ahisi kutoonekana jinsi minong'ono hii ilivyofanya. Usiku mmoja, Richard alimkuta amelala, akitazama gizani. Kuna nini, mwanangu? Aliuliza kwa upole. Kola alisita, kisha akanong'ona. Hawanihitaji pale. Macho ya Richard yaliororo. Aliweka mkono imara kwenye bega la Kola. Nisikilize, ukuu haukuji kamwe bila upinzani. Walinicheka wakati nilikuwa kijana pia, lakini leo waniita mguso wa dhahabu. Usiwache minong'ono yao ikueleze. Acha moyo wako, roho yako izungumze kwa sauti zaidi. Kola alimeza mate kwa nguvu, kisha akaifunga kichwa. Maneno ya baba yake yalimpa cheche ya ujasiri. Alijiahidi, siku moja nitawafanya wanione, si kama mvulana wa mitaani, bali kama mtu anastahili. Wakati Kola alipokabiliwa na kejeli, Amanda alipambana mapambano yake ya kimya. Ingawa sasa alitembea, hatua zake zilikuwa polepole, zisizotulia. Wanafunzi wengine walipiga makofi alipoingia uwanja wa michezo, lakini wengine walining'iniza katili nyuma ya mgongo wake. Tazama, anchemka, anaweza kuanguka tena. Amanda alijifanya hakusikia, lakini kila neno liliuma. Wakati mwingine alitaka kujificha kwenye kiti chake tena, kurudi kwenye ukimya, lakini ndipo alikumbuka mvulana aliyemfanya acheke wakati hakuna mtu mwingine aliyeweza. Alikumbuka Kola akipiga kelele katika bustani, unapotembea unashinda. Mchana mmoja wakati wa mapumziko, Amanda alisimama mbele ya wanafunzi wake. Miguu yake ilitetemeka alipojaribu kutembea kwenye uwanja wa michezo. Watoto walitazama kimya, wengine wakitabasamu kwa kejeli, wengine kwa udadisi. Hatua kwa hatua alihama polepole, akitetemeka, lakini ameazimia. Nusu njia alijikwaa. Mashangao yalijaza hewa. Kabla mtu yeyote hawezi kucheka, Kola alikimbia kwenye upande wake. Unaweza kufanya hivyo, alita, akipiga mikono yake. Hatua moja tu zaidi. Amanda alinua kichwa chake, akipumua kwa nguvu.
Polepole alisogea mbele, hatua moja inayotetemeka, kisha nyingine. Wakati alipofika upande mwingine wa uwanja wa michezo, minong'ono ilikuwa imeisha. Badala yake, watoto wengine walianza kupiga makofi. Amanda aligeuka kuwakabili, mashavu yake yalikuwa mekundu, lakini macho yake yalikuwa yang'aa. "Siogopi tena," alisema kwa upole. Kola alitabasamu pana. Katika wakati huo, hawakuwa ndugu tu kwa bahati. Walikuwa mashujaa, kila mmoja akipambana vita vyake mwenyewe, lakini hawakupambana peke yao. Wiki zilipita haraka na minong'ono bado ilimfuata Kola kupitia vyumba vya mapito. Lakini basi asubuhi moja, bango lenye rangi angavu lilitokea kwenye ubao wa matangazo wa shule. Mashindano ya kucheza ya mwisho wa muhula. Jisajili sasa. Sauti zenye shauku zilijaza hewa. Wanafunzi walikusanyika kuzunguka wakizungumza kuhusu mavazi, muziki na utendaji. Macho ya Amanda yalimeremeta dakika tu aliyolisoma. Alirusha mkono wa Kola. "Lazima ujisajili," alisema kwa uamuzi. Kola aliganda, tumbo lake lilifunga. Kucheza katika bustani kwa Amanda lilikuwa jambo moja. Kucheza kwa shule nzima, walimu, wanafunzi, wazazi lilikuwa lingine. Wazo hilo lilimtisha. "Mimi mbele ya kila mtu," aliyenong'ona. Amanda alifunga kichwa. "Ndiyo wewe. Ulizaliwa kwa hili." Alisita kisha akatazama kuzunguka. Wanafunzi wengine tayari walikuwa wakiashiria na kucheka. Mvulana wa mitaani katika mashindano ya kucheza. Ataibisha mwenyewe. Hana nafasi. Kola alikandamiza ngumi zake. Alikumbuka usiku chini ya daraja wakati alicheza tu kupambana na njaa. Alikumbuka kicheko cha Amanda, sauti iliyomleta tena kwenye maisha. Polepole pole, kwa mikono inayotetemeka, alichukua kalamu na kuandika jina lake kwenye orodha. Minong'ono ilikuwa kubwa zaidi, lakini Kola alitabasamu tu kidogo. "Hawajui ninachobeba ndani yangu," alifikiri. Hii siyo kuhusu wao. Ni kuhusu kuthibitisha kwamba furaha inaweza kushinda kukata tamaa. Usiku huo, wakati Amanda alimwambia Richard, mtu alimwinua jicho. "Mashindano?" "Ndiyo, baba." Amanda alimeremeta. "Anaweza kushinda." Midomo ya Richard ilipinda kuwa tabasamu dogo zaidi. "Basi acha ulimwengu uone kile nilichokwisha kuona ndani yake." Kutoka siku hiyo, bustani ya jengo la Lawson ilibadilika kuwa jukwaa la mazoezi. Kila mchana baada ya shule, Kola angefanya mazoezi wakati Amanda anapiga makofi na kupiga kelele. Alizunguka kama kizungurumkuti, aliruka kama akrobati wa mitaani na alipinda mwili wake katika maumbo ya kuchekesha yaliyomfanya Amanda acheke hadi kando zake ziume. Lakini wakati huu, Kola hakuwa tu akifuata kicheko, alikuwa akifuata ukamilifu. Amanda alichukua jukumu lake kwa uzito, akifanya kama kocha wake. Tena, aliamuru, "Hapana, haraka zaidi, fanya mzunguko wako mkubwa zaidi." Wakati mwingine Richard alitazama kimya kutoka ukumbi. Hakukatiza kamwe, lakini kifua chake kilijaa fahari. Mvulana ambaye wakati mmoja alicheza kwa sarafu kwenye taa za trafiki sasa alikuwa akijitayarisha kusimama kwenye jukwaa ambapo ulimwengu ungeweza kuona kipaji chake. Hata wahudumu wa nyumba na walinzi wakawa wataziaji wa siri. Mwanzoni waliangalia kutoka pembeni, kisha walipiga makofi hadharani alipofaulu hatua mpya. "Bwana wetu mdogo atashinda," moja aliyenong'ona kwa tabasamu. Kola, ingawa mara nyingi alichoka, alihisi asiyeweza kusimamishwa. Kila mazoezi yalibeba kumbukumbu za usiku aliyokwenda kulala na njaa. Kila kicheko kutoka kwa Amanda kilikuwa mafuta kwa nafsi yake. Wakati huu, alifikiri, sichezi kwa ustawi, ninacheza kwa ndoto. Na ingawa hakukubali kamwe kwa sauti ya juu, alipia pia tumaini lingine la siri kwamba ikiwa alishinda, minong'ono shuleni hatimaye itageuka kuwa makofi. Lakini hata wakati Kola alipojitayarisha kwa utukufu, mawingu ya dhoruba yalikusanyika kwenye jengo. Jioni moja, Richard alialikisha chakula cha jioni na baadhi ya washirika wake wa biashara. Wanaume wenye suti walikula kutoka kwenye sahani za dhahabu, wakinywa divai ghali, wakati Amanda na Kola walifanya mazoezi bustanini. Kicheko kilipeperuka kutoka nje, kikigombana na hali ngumu ndani. Mmoja wa wanaume alikunja uso.
Richard, nisamehe, lakini mvulana huyo, je, ni hekima? Anatoka mitaani. Watu wanazungumza, wanasema umemwacha mwomba aishi kwenye jengo lako la kifahari. Mwingine alichangia, itakuwaje akikuaibisha? Itakuwaje akiiba? Sifa kama yako ni dhaifu. Umezeka ufalme, Richard. Usitupe kwa ajili ya mtoto wa mitaani. Uma ya Richard ilisimama nusu njia ya kinywa chake. Mazungumzo kuzunguka meza yalififia wakati taya lake ilikuwa imara. Kwa dakika, chumba kilidhihirika kusubiri kwenye ukimya wake. Kisha picha zilipita haraka kupitia akilini mwake. Kicheko cha Amanda kikivuma katika bustani. Hatua zake zisizo imara polepole zikaguka kuwa nguvu. Mwangaza wa Kola ambao aliuleta katika maisha yake wakati mali yake yote haikuweza. Kwa uangalifu wa makusudi, aliweka umanyuma kwenye sahani. Akiinamia mbele, macho yake imara, alisema, sauti yake imara, lakini ikibeba uzito wa mtu aliyejua hasa kilicho muhimu. Mnadhani sifa yangu iko hatarini? Alitazama kuelekea bustani ambapo Kola alikuwa akicheza chini ya makofi ya Amanda. Mabwana, binti yangu anatembea tena kwa sababu yake. Nyumba yangu imejaa furaha kwa sababu yake. Hiyo ina thamani zaidi kuliko mikataba yenu yote iliyounganishwa. Ikiwa ulimwengu unaita hiyo udhaifu, basi wawache wazungumze. Ukimya ulianguka juu ya meza. Wanaume walitundisha macho yao, wasiweze kuhoji. Richard alijiega nyuma kwenye kiti chake. Uamuzi wake umefaniwa. Hatapima tena maisha yake kwa kile ulimwengu ulidhani. Tayari alikuwa amepata hazina pekee iliyohitajika: familia, tumaini na upendo. Siku ya mashindano hatimaye ilifika. Ukumbi wa shule ya Starlight uling'aa chini ya taa za jukwaa. Mistari ya wazazi ilijaza viti, kamera ziko tayari, wakati wanafunzi walining'iniza kwa shauku. Kwa wengi, lilikuwa ni tukio lingine tu la shule. Kwa Kola, lilikuwa ni mtihani mkubwa zaidi wa maisha yake. Nyuma ya pazia, mikono yake ilitetemeka. Sare yake ilikuwa imebadilishwa na nguo rahisi za kucheza. Amanda alikuwa amsaidia kuchagua shati jeupe rahisi, suruali nyeusi na viatu vilivyong'arishwa. Alitazama kupitia pazia, umati ulionekana usio na mwisho. Moyo wake ulipiga. Amanda alimwona pembeni na akahara kwenda. Alichukua mikono yake inayotetemeka katika yake na kuishika kwa nguvu. Funga macho, aliyenong'ona. Fikiria bustani. Ni wewe tu unacheza na mimi ninapiga makofi. Hakuna kingine kinachohitajika. Kola alichukua pumzi ndefu. Kisha sauti ya mtangazaji ilivuma. Ifuatayo, Kola Lawson. Minong'ono ilianza mara moja. Huyo ni yeye, mvulana wa mitaani. Anafanya nini hapa? Hii itakuwa aibu. Muziki ulianza kwa mapigo ya moyo. Kola aliganda chini ya mwanga wa jukwaa. Minong'ono ilimtishia kumzamisha. Kisha alikumbuka usiku chini ya daraja, jinsi alivyocheza hivyo njaa haitashinda. Alikumbuka kicheko cha Amanda, cheche iliyomleta tena kwenye maisha. Hofu yake iliyeyuka. Mwili wake ulianza kuishi. Alizunguka kama upepo mkali, aliruka kama akrobati wa mitaani, na aliongeza hatua za uchezaji za kuchekesha ambazo zilifanya umati kunguruma kwa kicheko. Alipiga makofi, akapiga miguu, aliteleza kwenye jukwaa, kisha aliganda katika taswira ya sanamu kabla ya kulipuka katika mzunguko wa mwitu. Hadhira ilishangaa, kisha ilipiga kelele. Wakati muziki ulisha, ukumbi mzima ulikuwa unasimama. Watoto wale wale ambao wakati mmoja walining'iniza sasa walikuwa wakipiga kelele jina lake. Kola, Kola. Na katika safu ya mbele, Amanda alisimama na machozi machoni, akipiga makofi kwa nguvu zaidi kuliko mtu yeyote. Waamuzi walikusanyika pamoja, wakining'iniza na kufunga vichwa. Tundu lilikuwa likizungumza, kila mwanafunzi akitamani matokeo wakati mwamuzi mkuu alitoka mbele. Ukimya ulianguka. Na mshindi wa mashindano ya kucheza ya mwaka huu ya shule ya Starlight ni, alisita kwa hisia, Kola Lawson. Ukumbi ulipasuka. Kelele, makofi na mapaza sauti yalivuma kama radi. Amanda alikimbia mbele, karibu akajikwaa kwa shauku yake na kumkumbatia Kola. Nilijua ungeweza kushinda.
Aliilia. Kifua cha Kola kilikuwa kimara na furaha, moyo wake ulihisi kama ungelipuka. Kwa mara ya kwanza, hakuwa mvulana anayecheza kwa ustawi, hakuwa kivuli kwenye kona ya mtaa. Alikuwa shujaa aliyetambuliwa kwa kipaji chake. Walimu walimshika mkono. Wanafunzi ambao wakati mmoja walimcheka sasa walimpiga mgongo. Hata mkuu alitangaza kwa fahari, Lawson wa kweli kweli. Lakini ushindi ulimaanisha zaidi ya mashindano au makofi. Wakati Kola alisimama kwenye jukwaa akishikilia tuzo yake, alitazama kuelekea nyuma ya ukumbi. Richard alikuwa pale akisimama mrefu, macho yake yakimeremeta. Macho yao yalikutana, na katika wakati huo Kola alijua hakuwa mgeni tu katika familia ya Lawson, alistahili. Usiku huo jengo lilikuwa haina sherehe, muziki ulichezwa, chakula kilihudumishwa na kicheko kilivuma kupitia vyumba. Amanda alizunguka na tuzo ya Kola kana kwamba ilikuwa yake mwenyewe. Richard akinywa kimya kutoka glasi yake, aliyenong'ona kwa nafsi yake, ulizaliwa kung'aa, mvulana, na umeanza tu. Asubuhi iliyofuata, magazeti yaliwaka na vichwa vya habari. Kutoka mitaa hadi mwangaza, mwana wa kuasili wa milionea anashinda tuzo ya kucheza. Picha za Kola katika msimamo wakati wa kucheza zilijaza kurasa za mbele. Kituo cha TV cha ndani kilicheza tena vipande vya utendaji wake, kelele za umati zikivuma. Kwa jiji, ilikuwa hadithi ya tumaini. Kwa Kola ilikuwa ushindi mtamu zaidi wa maisha yake ya kijana. Lakini mbali, katika jengo lililoanguka, mtu aliona matangazo. Mikono yake ilitetemeka alipogusa skrini. Macho yake yaliyodhoofika kutoka miaka ya shida yalifunguka. Kola, aliyenong'ona, mvulana wangu. Jioni hiyo, wakati jengo lilipojitayarisha kwa chakula cha jioni, walinzi kwenye lango walishangazwa na umbo lililochakaa la kuomba kuingia. Sauti yake ilipasuka na kukata tamaa. Tafadhali nicheni nimwone. Mimi ni baba yake. Nimekuja kwa ajili ya mwanangu. Walinzi walibadilishana macho ya uangalifu. Jina la Lawson sasa lilizungumzwa kwa heshima, na mtu huyu mbele yao alionekana kinyume na picha hiyo. Lakini macho yake yalikuwa na moto wa kuomba. Kwa kutokuwa na busara, walimwongoza kwenye mlango wa jengo. Ndani, Kola alikuwa akicheka na Amanda juu ya chakula cha jioni wakati msimamizi wa nyumba alitokea, uso wake umepuliziwa. Bwana, alisema kwa Richard, kuna mtu kwenye lango, anadai kuwa baba wa Kola. Ukimya ulianguka. Uma ya Amanda iligongana na sahani yake. Kola aliganda, moyo wake ukipiga, kumbukumbu alizozodhania amezika. Usiku wa njaa, siku za kuhama, zilikuja kwa nguvu. Richard alipitia macho yake, mlete ndani. Na kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi, Kola alisimama uso kwa uso na mtu ambaye alikuwa ametoweka kutoka ulimwengu wake, mtu ambaye alimwacha wakati alimhitaji zaidi, akiacha mvulana mdogo acheze uchungu wake mbali katika vivuli. Chumba kilikuwa kinene na ukimya wakati mtu alipoingia. Nguo zake zilikuwa zimechakaa, viatu vyake vimevaa nyembamba. Uso wake ulibeba mistari ya kina ya majuto na miaka iliyopotea, lakini macho yake yalifungwa kwenye Kola, yakitetemeka na kitu kati ya aibu na shauku. Kola, aliyenong'ona, sauti yake ikivunjika. Mvulana wangu, mwanangu. Mwili wa Kola uliganda. Kwa miaka mingi alikuwa amefikiria wakati huu, baba yake akirudi, akieleza kwa nini aliondoka, akifanya kila kitu kuwa sawa. Lakini sasa kwamba ilikuwa hapa, kifua chake kilihisi kizito na hasira. Macho ya Richard yaliganda wakati alivunja mikono yake. Unajita mwenyewe baba yake. Ulikuwa wapi wakati mvulana huyu alilala chini ya madaraja? Ulikuwa wapi wakati njaa ilipokaribia kuchukua maisha yake? Ulikuwa wapi wakati kicheko cha binti yangu kilirudi kwa sababu yake? Mtu alianguka kwenye magoti, machozi yakimwagika usoni mwake. Nilimshindwa. Wakati mama yake alifariki, nilivunjika. Nilikuwa nimepotea bila kazi. Hakuna njia ya kumtunza mtoto peke yangu. Nilikimbia. Na nimebeba aibu hiyo tangu wakati huo. Lakini nimemuona sasa hai, mwenye nguvu, amejaa mwangaza, na ninaomba nafasi nyingine. Ngumi za Kola zilikandamizwa, Moyo wake ulipiga kwa nguvu. Kumbukumbu zilirudi haraka. Usiku wa kuomba omba mitaani, akitetemeka baridi, akicheza na tumbo tupu. Alikuwa asiyeonekana kwa ulimwengu, ikiwa ni pamoja na mtu mbele yake. Macho ya Amanda yalijaa machozi. Alimtazama Kola akisubiri. Richard alibaki kimya, akijua uchaguzi haukuwa wake kufanya. Jengo zima lilidhihirika kushikilia pumzi yake. Mtu aliomboleza. Tafadhali, mwanangu, nisamehe. Niache niwe baba yako tena. Midomo ya Kola ilifunguliwa, sauti yake ikitetemeka, lakini badala ya tumaini, maneno yake yalibeba uzito wa miaka iliyojengeka. Ulipoteza haki hiyo uliponiwacha. Sauti ya Kola iliwa imara zaidi alipozungumza. Wakati nilikuwa na njaa, hukuwa pale. Wakati nililala mitaani, hukuwa pale. Wakati nilicheza peke yangu, nikitumaini mtu ataniona, hukuwa pale. Lakini nilipomfanya Amanda atabasamu, alikuwa pale. Nilipohitaji nyumba, Richard alikuwa pale. Nilipohitaji familia, familia hii ilikuwa hapa. Baba yake alitikisa kichwa chake, akilia. Nilikuwa nimevunjika, mwanangu. Nami nilivyo. Sauti ya Kola ilivunjika, ngumi zake zikitetemeka. Lakini sikukimbia. Nilicheza. Nilipambana. Nilistawi. Na sasa siko peke yangu tena. Sihitaji baba ambaye aliniwacha. Nina familia sasa. Amanda aliinuka, akitembea kwa uangalifu kwa upande wa Kola. Alichukua mkono wake kwa nguvu. Na yeye ni ndugu yangu. Hakuna anayeweza kubadilisha hilo. Richard alisimama, macho yake ya mvua, ingawa uso wake ulibaki imara. Aliweka mkono kwenye bega la Kola, akizungumza kwa fahari ya kimya. Nyumba hii ni yako, mwanangu. Hauhitaji kutafuta upendo nje ya kuta hizi. Umetupa zaidi kuliko sisi tunaweza kamwe kukupa. Mtu alivunjika kabisa, kuomboleza kwake kukivuma katika ukumbi mkuu. Walinzi walimuongoza mbali kwa upole, kilio chake kikififia kwenye usiku. Kola alimtazama akienda, dhoruba ya hisia ikipigana ndani. Lakini alipogeuka nyuma na kuhisi mkono wa Amanda bado mkononi mwake na uwepo imara wa Richard karibu naye, amani hatimaye ilitulia kifuani mwake. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Kola alifahamu kitu chenye nguvu. Familia si kwa damu tu, ni kwa upendo, kwa uchaguzi, kwa nani anabaki. Wakati ulimwengu unapotembea mbali, wiki zilipita na jengo likatoa maua tena kwa furaha. Hatua za Amanda zilikuwa imara. Hakuogopa tena uwanja wa michezo. Sasa alijiunga na wenzake kwa ujasiri, na kila jioni bustani iliwa hai na kicheko, makofi na kucheza kwa Kola. Magazeti bado yaliandika kumhusu, mvulana wa mitaani aliyegeuka shujaa, mwana wa muujiza wa milionea. Lakini ndani ya jengo hakuna kati ya hilo kilihitajika. Kinachohitajika kilikuwa ni sauti ya kicheko cha Amanda na joto la familia iliyokuwa imechaguana. Jioni moja, wakati jua liliweka katika mwangaza wa dhahabu juu ya kisiwa cha Banana, Richard alisimama katika bustani akitazama kimya. Kola alicheza kwenye nyasi, akisogea kwa njia za kuchekesha, za kucheza. Amanda alijaribu kumwiga, lakini hivi karibuni alikuwa akicheka kwa nguvu kwamba karibu alianguka. Hewa ilijaa furaha, aina ambayo pesa hazingewahi kununua. Richard aliyenong'ona kwa nafsi yake, nilidhania nilikuwa na kila kitu, lakini sikuwa na kitu hadi nilipokutana na mvulana huyu, na kupitia kwake nilipata familia yangu. Kola akigusa jicho lake, alitabasamu na kumwashiria karibu. Richard alitembea mbele, na wao watatu, baba, binti na mwana, si kwa damu bali kwa upendo, waliunganisha mikono. Sauti ya Amanda ilivuma wazi na nguvu. Sisi ni familia sasa, na hakuna kinachoweza kubadilisha hilo. Mvulana ambaye wakati mmoja alicheza kuishi sasa alicheza na hatima. Hakuwa tena asionekana. Alikuwa anapendwa. Alikuwa nyumbani. Na jengo ambalo wakati mmoja lilivuma na ukimya litavuma milele na sauti yenye utajiri zaidi ya yote: kicheko, upendo na kucheza kwa mvulana ambaye alibadilisha kukata tamaa kuwa furaha. Wakati mwingine familia tunayozaliwa ndani inatushindwa, lakini familia tunayoipata Ile iliyojengwa juu ya upendo, uaminifu na kicheko, ndiyo ile inayotuokoa. Na mwishoni mwa siku, utajiri wa kweli haupo katika mali, bali katika vifungo vinavyotufanya kuwa wazima. Ikiwa hadithi hii ilikugusa, tujulishe katika maoni na tuambie mahali ulimwenguni unaangalia kutoka. Usisahau kujisajili kwenye Myths by Maya kwa hadithi zaidi za hisia, za kuchekesha na zisizosahaulika. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa na huruma, endelea kuwa imara na endelea kutazama.